Hizo ndo picha ambazo sasa hivi zina trend. Uko IG ukiingia utakutana na hizo clip za video kibao kibao, ya watu wanazungumzia ile couple pendwa, that the best couple. Hii ndio couple ambayo sasa hivi watu wanasema kwamba couple ambayo inaeleweka. Watu wanasema kwamba tunapenda kuwajuza kwa sasa, hii ndio couple ambayo inatajwa kuwa ndio couple pendwa na maarufu zaidi ya Afrika. Yaani watu wakisema kifupi ndio couple ambayo imeshindikana. Watu wameshaona kwamba imeshindikana, wamenyanyua mikono juu, na kila siku wanajipya bwana. Kila siku sisi wanatupasha, wanatuhabarisha, wana mambo mapya, mpaka inapelekea sisi kuamini kabisa kwamba yasemwayo ni kweli, kwamba this is the new couple ambayo imeshindikana. Sasa tumeona jinsi ambavyo wanazidi kushare mapenzi, jinsi ambavyo wanazidi kutuonyesha kwamba everything is alright, lakini pia kwamba wanaenjoy wanapokuwa pamoja. Kajala anaenjoy anapokuwa na Harmonize, unaona, na kila anapokuwa na Harmonize basi kila kitu kinakuwa kiko fine, yani anaona kila kitu kiko alright. Lakini pia anaonyesha kabisa kwamba penzi limetaradadi, limenoga. Sasa watu wanauliza, jamani, hivi Sara yuko wapi? Ana hali gani? Vipi kuhusu ile press, atafanya kweli press conference au ndio amegairi na ameacha? Sasa bidada Sara, wakati watu wanauliza kuhusiana na yeye yuko wapi, kitu ambacho kinaendelea, imekuwaje, ameahirisha au bado anaendelea na kuita waandishi wa habari kuzungumza hicho anachotaka kuzungumza. Sara akaona kama inachelewa chelewa, akaamua kuja huko IG, akasema ya kwamba, akaandika maneno, akaposti posti moja hivi, akaandika, "A wise woman once packed all her stuff and said this fucked up shit will not be my story. Then she left and lived happily ever after." Unaona? Yani akajibu tu. Sasa sijui ndo kamalizia press hapa au ana mpango wa kuendelea nayo, lakini yeye ametujibia kwamba mwanamke ambaye yuko wise, a wise woman, ana siku zote yani anapaki vitu vyake mara moja tu, alafu anasema hivi, I said this shit, unaona? Yani haya mambo haya hayawezi kuwa kwenye story yangu tena wakati mwingine, yani kwamba kavumilia sana, anaona kama mambo mbona bado yanajirudia, kwa hiyo anakubali, kwa hiyo anaondoka, na anaondoka kwa furaha na arudi, yani anaondoka happily ever after, kwa hiyo hageuki tena nyuma. Sasa ikawa ndio message kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anaendelea, Sara akawa anaona this shit hawezi kuvumilia tena, kwa hiyo akaamua kuondoka for the good. Hatujajua ni mambo gani, lakini sisi katika penya penya pekua pekua nini kuangalia angalia, tukakutana na posti baadhi za Harmonize pamoja na Kajala kwamba kumbe ni watu ambao walikuwa wana mawasiliano muda mrefu sana, walikuwa wana communicate muda mrefu sana. Sasa hatujajua nini ambacho kimetokea hapo katikati. Yamkini Sara aligundua kwamba Harmonize ana mtoto, lakini pia akaja kugundua kwamba ana mwanamke mwingine nje, yamkini akawa ndio huyo Kajala mwenyewe ambaye sasa hivi mmeona clip za video, mmeshuhudia jinsi ambavyo wana spend na kuenjoy zaidi. Kama hapo hujatosheka kuangalia, unatufuatilia tu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana sisi kama Mwafrika, hashtag ni moja tu. Alafu kule unatusoma vizuri sana, unazidi kuenjoy, unazidi kupata hiki ambacho mimi nakueleza na nimekusogezea hapo clip za video. Haya, mimi nimeshakusogezea hilo penzi ambalo sasa hivi ndio penzi la mjini, jinsi ambavyo Sara kamtumia dedication huyo Kajala na Harmonize wake, lakini watu wanadai tu ya kwamba Harmonize ni mchezaji hatari. Yaani kuna yule mchezaji alafu kuna mchezaji hatari. Watu wanadai ndio Harmonize kwa sababu ya penzi lake jipya hili la kwake pamoja na Kajala. Mimi ni Tasina wako Aniana, comment yako ni ya muhimu, lakini pia utufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Bye bye.